Sema amen. Kama unanielewa sema amen. Sema amen. Leo nilisema ni ibada ya kushughulikia uchawi na uganga. Inua mkono kulia juu, sema kwa jina la Yesu. Si kama naongea na watu walio na sauti. Inua mkono kulia juu, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina. Kwa jina. Kwa jina. Nilisema ni zamani tulifanyaga maombi. Aliyekutesa unasema nafunga, nafunga, naitupa mahali palipokauka, mpaka tunatesa watu wengine kupeleka mahali palipokauka. Wewe umeshaona mahali palipokauka? Toka umezaliwa umeshaona mahali palipokauka? Watu wasio na tabu, wasio na shida wanapita pale wanaokota mapako uliotupa hapo. Toka nilipoelewa nikabadilisha maombi. Aliyekutesa unafunga mzigo wake, unaiongezea mara saba, unamrudishia mwenyewe kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu akaambia Ibrahimu, atakaye kulaani atafanyaje? Na atakaye kubariki atafanyaje? Sasa aliyesema utakufa tunamrejeshea afe mwenyewe. Nasema afe mwenyewe. Sema ya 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 ya. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire, fire, fire. Aliyekuendea kwa mganga ili ufukuzwe kazi, nikiwa nabii wa Bwana nimesimama kwa madhabahu hii, ninamfukuza kazi leo leo leo, na ninakurejesha kazini kwa jina la Yesu. Aliyesema amen, nasema nakurejesha kazini kwa jina la Yesu. Nasema nakurejesha kazini kwa jina la Yesu. Nasema nakurejesha kazini kwa jina la Yesu. Sema amen ya kiutisho. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Hujaja duniani kutusindikiza sisi. Nasema kila wakati kama ulikuja kutusindikiza, tumeshafika, unaweza kurudi. Kama una nauli tunakuazima, tutakuja kule tutaichukua. Lakini kama uko duniani ni kwa sababu Mungu anakusudi na maisha yako. Haujaja duniani kwa bahati mbaya. Sema siko duniani kwa bahati mbaya. Piga jirani yako kwa bega, mwambie siko duniani kwa bahati mbaya. Niko kwa kusudi maalum. Sema niko kwa kusudi maalum. Nisikilize kwa makini. Leo tunadili na madhabahu ya kiuchawi na uganga. Matendo ya Mitume sura 16. Tulianza kuongelea vitu inaitwa madhabahu. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 23 hadi 27. Nina dakika chache tu naufundisha kama dakika 10, 15. Sikilize kwa makini kwa sababu nataka tuombe. Shande koriaba sakate lebo inamo shoko kariaba. Wakati naongea maneno haya, kuna binti yuko hapa, una kitu kwenye tumbo wamekuwekea, lakini naona nguvu ya moto inaunguza ile kitu sasa hivi. Chochote walichoweka kwenye tumbo lako, ninaita moto dakika hii mahali ulipo. Naita moto dakika hii ikutane na chochote walichoweka kwa tumbo lako, chochote walichoweka kwa tumbo lako. Ndio, ndio, chukua mtoto, chukua mtoto. Leo tunadili na madhabahu iliyokutesa, tunadili na madhabahu.